Wakaya versus Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Mbele yenu hapa tunao walimu wa timu zote mbili. Hapa tunaye mwalimu wa timu ya Simba Sports Club, Mwalimu Selemani Matola, pamoja na mchezaji. Tumkaribishe mwalimu, kama mwalimu aelezee yeye kama mwalimu amejiandaje dhidi ya mchezo wao wa raundi ya 18, mchezo namba 142 utakaochezwa siku ya kesho. Mwalimu, karibu.
Ya, asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama kabisa Tanga baada ya kutoka Morogoro. Ya, kiukweli tumejiandaa na mechi ya Coastal ambayo itakuwa kesho Jumamosi. Siku zote tunajua Coast anapokuwa nyumbani anakuwa ni timu moja ngumu sana, na ukiangalia katika game zao mbili hizi kidogo wamekuwa wakifanya vizuri. Tuna imani itakuwa ni mechi ngumu na mechi ya ushindani kabisa. Sisi kama Simba tumeliandaa, tunalijua hilo kwamba haitakuwa mechi rahisi, pamoja na ugumu na ubora wa Coastal Union waliokuwa nao. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho hapo Jumamosi.
Karibu.
Mwalimu, mchezo uliopita mmepoteza dhidi ya Mtibwa, ni kama password yenu imeonekana kwenye safu ya ulinzi. Nini ambacho mmekirekebisha kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri tumepoteza game iliyopita, kuna makosa yalifanyika kama walimu, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha sehemu ambayo makosa yalipofanyika. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kocha, katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons tulimwona Inonga alipata majeraha. Vipi atakuwepo katika mchezo wa kesho na vipi hali yake?
Ya, kiukweli ni kweli Inonga aliumia na aliumia enka, na mpaka sasa hatujapata majibu sahihi ni muda gani atakuwa yuko nje, lakini hatakuwa ni sehemu ya mchezo wa kesho, na aliweza kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo zaidi vya nini kinacholeta tatizo.
Kocha, tumeshuhudia msafiri na Onana kwa Morogoro, lakini pia kesho mashabiki wategemee kwenye mchezo wa kesho kwa nini?
Ya, wachezaji wote wako kambini na wote tumesafiri nao, ni kasoro Inonga, kwa maana ya wote wako mazoezini na Onana tayari kishaanza mazoezi na wenzake. Kwa hiyo swala la kucheza kutokucheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani kutokuanza.
Asante. Basi wanahabari, hayo yalikuwa.
Sana ndugu yangu. Kwanza nataka kurudisha Mungu shukrani kwa haya. La kwanza nataka kulipongeza Simba kwa kuqualify katika quarter finals ya Champions League. Number 2, ukiangalia timu ambalo Simba wanapatana nalo linaitwa Mamelodi Sundowns. Hilo ni timu ambayo watu wengi walikuwa wanalienzi kwa Afrika, lakini ukiangalia Simba wamejipanga vizuri na wamekuwa consistent katika international level, ambayo Simba sasa hivi ukiangalia logistically ni timu ambalo lime grow katika hiyo level ya international level. So nikirudi katika ligi letu la Tanzania, utajua kuwa Yanga, Simba kisha Coastal Union ndio timu ambazo ziko na historia ndefu zaidi katika ligi letu la Tanzania. Kwa hivyo kwa wakati huu sisi kama Coastal Union tunajua timu ambalo tunaliface, tuna face timu ambalo liko na ile tunasema kwa lugha ya Kimombo international experience. Hiyo hawezi kanyang'anya Simba. Ni timu ambalo limekuwa liking'ang'ania ubingwa wa ligi kila mwaka, kila wakati, kwa majukumu yote ambalo lile liko pale. Lakini kitu nzuri sana na football ndio ukwe katika lile hali ya ubingwa lazima ufesiane na kila timu. So kesho watakuchapa nyumbani sisi Coastal Union dhidi ya Simba. So of course tuko aware about the condition. Hata sisi wenyewe tungetamani kucheza kwa ile kiwango ambalo Simba wako, na ni very nice, very sweet kucheza katika international standards. Nisha test kucheza continental, nisha test kucheza Africa Cup of Nations. So mimi kukuja kwangu katika Coastal Union, ningependa Coastal Union icheze nafasi ambalo Simba liko wakati huu ambao ni quarter finals. So nafikiria wakati huu kitu muhimu zaidi ni kulingana na matayarisho yetu na preparation yetu kwa mechi ya kesho, kwa sababu tunacheza nyumbani, tujaribu kuona jinsi ambavyo tunaweza kabiliana na timu ambalo liko na good international experience. Na sisi wenyewe tungependa kucheza katika international experience. So hii ndio ile confidence ambalo tutakuleta kwa mechi ya kesho. Nazungumzia haya kwa kuwa ukiangalia timu kama Simba kwa mchezo zao ama kwa muundo ambao Simba wanacheza, wanataka kwa lugha ya Kimombo tunasema ni timu ambayo ina impose game yake kwako, ama ni timu ambayo ina kwa Kiswahili mnasema kushinikiza mpinzani wake. Sasa sisi kama Coastal Union ambao tunajiita Wagosi Okaya, Mbinu gani ambazo tutakuwa nazo kesho na tunacheza nyumbani tuweze kukabiliana na haya.
Coach, kwa kutambua ubora wa Simba Sports Club, kwa hicho ambacho umekizungumza hapo, bila shaka unaandaa vyema wachezaji wako. Unaingia katika maandalizi yenu kuelekea mchezo, lakini kipi ambacho unawasisitiza wachezaji wako kuhakikisha kwamba wakienda kucheza na Simba wanakwenda kufanya vizuri?
Yeah, of course lazima uangalie kitu ya maana kuwa wachezaji wa Simba wako na ile ukamilivu na utulivu katika uwanja, so hawana ile kitu inaitwa panic kwa sababu wame meet all the conditions of football. Ukiwatazama kwa mechi ambayo wametoka juzi ambayo ilikuwa ni Tanzania Prison, of course wali lose. However, ukiangalia muundo wa mchezo ni ule ule, so hiyo ina.